Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kutaarifu taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwa ajili yako. Tukisonga mbele ni kuwa wakulima wamehimizwa kujiunga katika vikundi ili kuongeza ufikiaji wa huduma, taarifa na fursa za kiuchumi, huku elimu ya mabadiliko ya tabia nchi ikisisitizwa kama muhimu katika kuimarisha kilimo.
Wakizungumza katika kongamano la mwisho la siku 3 lililokamilika hii leo katika eneo bunge la Kimilili, wakiongozwa na mkurugenzi wa hali ya anga katika kaunti hiyo Noah Eledi, wamesema hii ndiyo njia ya pekee yake itakayoboresha kilimo na ufugaji nchini.
As you may understand that we are facing the challenges of climate information, this one now means that at least every user of such information should be in a position to interpret the information they receive so that eventually with the help of our field officers they can then come up with the right decisions so that we may increase our production and productivity in whatever we are doing. And as a department, we shall keep on releasing such important information to our people so that they are informed all the time.
Naitwa Nasiri Wekesa Mtanda nikiwa focal person Bungoma County under Tunza program. Wakulima wetu, hii information is important for planning so that tukitaka kuingia katika kilimo tusiingie tu kilimo bila kujipanga. Mambo ya mvua, kwa sababu tunatarajia kujua ni kiasi gani tupande vipi na tukipanda ni wakati gani. Kama saa hii pengine wakulima wanataka kuanika mahindi yao, ni mzuri uangalie weather iko namna gani, ndio ujue vile unaanika ili usianike mahindi yako na mvua inakuja, na kulima vile vile. So mambo ya climate is very important kwa sababu mambo mengi yameendelea kubadilika. Tungependa wakulima mshirikiane sana na zile ofisi tuko nazo nyanjani.
Kwa upande wake, afisa wa mifugo Milimani Elgon, Jack Ndiema, anasema kutokana na mafunzo ambayo wamepokea, wanaenda kueneza ujumbe huo kwa wakulima jinsi ya kutumia mbinu mpya kuliko za kitamaduni.
Tumekuwa na a very interactive meeting ambayo tumeweza kuona kwamba kwa ajili ya utapia nchi tunahitaji mbinu mpya ambayo wakulima wetu wanaweza kuzipata. Tumegundua wakulima wengi wanakosa information kwa kuwa hawapati, na kupitia mtandao huu tutaweza kuwafikia wale wakulima ambao watajivunia information ambayo itawasaidia katika mapato yao.
Kauli yake imeungwa mkono na afisa msimamizi katika shirikisho lisilo la kiserikali la Alliance of Diversity, Stella Kasura.
Empowered the trainer of trainers to go and share the information with the farmers on how to make use of the MET information even as it's shared, and just understanding the different terminologies by the MET people and what it means and when to plant, what is onset, what is, yeah, just understanding those terminologies. And we've partnered with FAO and the county government and to be able to facilitate this.
In the Ministry of Agriculture, we have already existing structures. We have ward agricultural officers in each and every sub-county. And therefore, we are going to use the ward agricultural officers that are already there. We also have the community-based facilitators who have already been trained on field school methodology. They also have groups which we are calling field schools. So actually, they are going to use this field school to disseminate this information.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, langu jina ni Robert Blair.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa wabunge wa kike wamekosoa vikali matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu mke wa waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen, wakisema kuwa matamshi hayo yanaweza kuchochea ukabila na mgawanyiko ya kijamii.
No, will you? I'll give you this and you continue reading.
I've stood like this way so that you have.
We are equally concerned by the repeated introduction of wives and families into political disputes. Honorable Gachagua disagrees with Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. He should address him directly. A wife must never be reduced to a political instrument simply because of the man she married. We affirm that condolences and support offered to bereaved families are important. However, every engagement with a grieving widow or family must respect their privacy, wishes, autonomy, and consent.
Grief must never become an opportunity for political theatre and confrontation.
Matamshi ya Mr. Rigathi Gachagua, matamshi yake sasa siyo matamshi ya kisiasa, ila ni madharau kwa wamama, ni matusi kwa wamama, na hatukubaliani kabisa na siasa ya aina hiyo. Tumeona mara nyingi akiyafanya na wengine wanasherekea, na sio yeye peke yake, wengi kwenye muungano wa opposition wamekuwa wakitusi wamama walioko kwenye siasa na wale ambaye hata wapo kwenye siasa lakini waume wao wapo kwenye siasa. Na tunasema sisi kama population ya wamama tuko wengi kuliko waume, na tutaungana kama wamama wa Kenya kuikashifu, na siku ile ya kupiga kura ndio utajua kweli wamama wamekataa siasa aina hiyo, na tutakupiga nje.
Kwingineko ni kuwa mtazamaji, naibu wa rais Kithure Kindiki ameongoza mkutano wa maafisa wa serikali kujadili maendeleo ya bustani za viwanda katika kaunti, akizitaka serikali za kaunti kuharakisha ujenzi wa bustani hizo.
Counties have made tremendous steps and progress towards finalization of the archives. And this meeting has resolved that those 8 counties be assisted through a centralized equipment procurement program to equip the archives for commissioning in the next few weeks before the end of this year. We have signed a number of international trade agreements that opens market access for Kenyan products. But some of them are quota free. That means they are endless. You can export endlessly without any quota and tariff free.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuweza kuwa nasi sako kwa bako toka mwanzo hadi sasa, ambapo nalikunja rasmi jamvi la magharibi jioni. Ili kupata taarifa zetu pindi zinapochipuka, hali kadhalika mbashara, usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni RTV Magharibi, vile vile tovuti yetu wa www.magharibi.digital. Tufuate huko mtazamaji, upate taarifa hizo, hali kadhalika mbashara pamoja na burudani kadri ya uwezo wetu. Kwa sasa sina la ziada, bali kutakia usiku usiokuwa na mshike mshike. Mimi nafahamika kama Juma Ng'etich.